Nakuru tunaelekea Baringo County, na kwa sababu maji ambayo yanatoka Nakuru yanatoka from different sources. One of those sources ama moja ya zile catchment za kuleta maji hapa Nakuru ni Chemususu. Chemususu, mradi wa Chemususu ulianza mwaka wa 2010, 2011, 2012 kule, na tukatengeneza damu kule juu na maji yakaanza kutembea kusambazwa. Tunafanya treatment ya 35 million liters kila siku kule juu, nayo maji yote yanakuwa shared na three constituencies: Eldama Ravine, Mogotio na sasa tuko Rongai hapa Nakuru. Na wiki iliyopita kulikuwa na mkataba, memorandum of understanding, kati ya county government ya Nakuru na county government ya Baringo. Kuanzia leo tuanze kusaidia ama kupa maji kwa jimbo la Nakuru lita milioni 6, na tumefungua pale gate valve na hayo maji yanaingia kwa haya matanki. The investment yenye imewekwa hapa ni kubwa sana, zaidi ya 3.67 billion, na kwa hiyo hesabu hatujahesabu pesa ya kujenga ile damu, lile bwawa liko kule juu. Na kwa hivyo tunaomba wakazi wa Nakuru, wakazi wa Rongai, tunaomba wakazi wa Baringo, Mogotio na Eldama Ravine, kitu ya kwanza ni tulipe maji. Kitu ya kwanza ni tufanye nini? Tulipe maji. Hapa kuna miundo msingi, main transmission mains kilomita 255. Kuna last mile distribution kilomita 455. Ukijumulisha hayo mahesabu ni karibu 680 690 kilometers of pipeline from one source. Na ndio maana serikali ya Dr. Samuel William Ruto, moja ya ajenda zake kubwa ni kujenga zile mabwawa kubwa 50 dams katika National Infrastructure Fund zitafanya ile kazi inafanyika hapa leo. Ili bwawa la kwa sasa sio la ukulima, ni ya maji safi, lakini tukijenga mabwawa kama yale mengine tuanze kulima, kwa sababu ukiangalia leo juu, jua ni kali, mawingu ni ya samawati. Ukiangalia chini tumesimama kwenye vumbi. Mvua hatujui itakuja lini ama itaisha lini, na ikija itatosha ama haitoshi. Tunacheza bahati nasibu, ni kama karata hii. Kupeleka Kenya in the next step, lazima tuache mchezo wa karata na vyakula vya mwananchi. Kutegemea mvua kulima, rain-fed agriculture is not sustainable, lakini irrigated agriculture is predictable and sustainable. Agenda ni kuweka zaidi ya 2.5 million acres of land under production, na hiyo haiwezekani kama hatuna National Infrastructure Fund. Our mature assets, shares in different government parastatals, we convert them, not sell, convert from one form to another. We convert from shares to resources, resources build infrastructure, dams, roads and power generation so that the country can grow. Na leo ni siku ya furaha kwa hizi jimbo mbili ya Nakuru na Baringo. Nyinyi ni mfano ya kinachowezekana when we harvest water in our highlands. The plans for Nakuru, Nakuru biodiversity is coming. Mtatuona hapa tena tukianzilisha ile miradi. The plans for Baringo, miradi ni mingi kadha wa kadha, lakini ombi letu pia tumeona kuna kule kupoteza maji katika transmission losses na revenue water. Hayo ni yale maji ambayo yanapotelea katika transmission, hayafiki kwa mwananchi wa kawaida. There is no billing done. Takriban kwa hii miradi tunapoteza karibu 44% of that water. Imagine tu maji yametoka kule lita kwa mfano 100 ambayo the companies, the utilities ina bill ni 500, ni 56. Lita 44 imeenda wapi? 44 imeenda wapi? Imepotea katika leakage, illegal obstructions, watu pia wanaiba maji, leakages of our tanks. Hayo ndio mambo tunazungumzia leo na kuhakikishia mkazi wa Baringo, mkazi wa Nakuru kwamba masuala yenu ya maji serikali ya Dr. Samoei William Ruto imeyapa kipaumbele. Asanteni sana. Thank you so much.
Pengine takriban wakazi wangapi wanatarajiwa kunufaika na mradi huu? Alafu kwa hiyo maji milioni 6 ambayo unataja ni kwa usiku, mwezi ama mwaka?
Hayo maji nimetaja 6 million liters ni kila siku.
Takriban 3000 households here Nakuru watakuwa wanafaidika kila siku. Sawa, asanteni sana. Thanks so much. CEOs Murei, niko na CEO wa Malwa, niko na Mheshimiwa Sirma Pole kutoka pale Eldama Ravine, si ni kweli? Niko na my officer from the State Department wa Irrigation. Hii mambo ya 50 dams atasaidia sana. Nasikia huko mnamuita nani? Mnamuita na Tich, si ni kweli? Niko na mheshimiwa MCA na niko na chairs wawili, watu wa kampuni za maji kutoka mahali tofauti tofauti, si ndio? Na mimi nimefika hapa leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo yenyu na mambo ya maji katika jimbo letu la Nakuru na katika jimbo la Baringo. Na niwajulishe wakazi wa hapa, hii ni lele tu ndio tunaanza. Haya maji ya Chemususu yanatoka zaidi ya kilomita 200 kule juu. Pale tunatoa takriban lita milioni 35 na zinatumika katika areas za Mogotio constituency, Eldama Ravine constituency, na sasa haya maji yanaingia Rongai, Nakuru County. Sio ni mzuri? Yale maji yanatembea kwa mifereji kwa hisabu main transmission zaidi ya 235. Na pia tumeweka pesa ya last mile connectivity, tuweke mifereji ya maji zaidi ya 455. Ukihesabu bei ya mifereji tu, the investment put here ni zaidi ya 3.8 billion Kenya shillings. Na niwakumbushe, katika hizo safari, hizo barabara hayo maji yametembea, tumejenga matenki ya kuhifadhi maji zaidi ya 29 na sita, sorry, na tukajenga water kiosks ama mahali duka za kununua maji na kunywa maji zaidi ya 20 tena na sita. Hii yote ni kazi ya serikali ya sasa ya Dr. Samoei William Ruto. Na kwa leo watu wa Emgwen, kwa leo watu wa Rongai, kwa leo watu wa Nakuru, tumekuja hapa kuhakikisha kwamba tuko na mkataba, a memorandum of understanding kati ya sisi the agency Central Rift Water Works Development Agency na mkataba na kampuni ya maji ya jimbo la Nakuru na kampuni ya maji ya jimbo la Baringo kuhakikisha kwamba kila siku jimbo la Baringo linaleta zaidi ya lita milioni 6 katika jimbo la Nakuru. And that is very good news for all of us. Tumefungulia maji pale, tumeangalia yameingia kwa tanki hapa Emgwen, na tumetoka pale kwa first customer wa yale maji. Zaidi ya hayo tumepeana mita kwa kampuni za maji zaidi ya 450. Tumetoka pale Nakuru tukapeana other infrastructure kama vile water bowser, tumepeana exhauster, tumepeana pikipiki kwa kampuni tofauti tofauti za maji, ndio kuimarisha shughuli ya kuhakikisha kwamba mwananchi wa kawaida anapata haki yake. Na siko hapa kwa mambo mingi, niko hapa kuhakikishia kwamba we are working together, the national government na the county government, because water is a devolved function. Na niwakumbushe ule mkataba wetu, niwakumbushe ile safari tunaenda ya Singapore ambayo inahitaji tujenge zaidi ya mabwawa 50 kubwa na mabwawa 200 small and medium dams, ndiposa tuweze kuweka, ili mradi tuweke ekari zaidi ya 2.5 milioni katika ukulima. Na nimeambia jamaa wangu hapa Emgwen, muangalie juu muone dalili. Kiswahili husema dalili ya mvua nini? Tukiangalia juu hakuna mawingu. Wameangalia jana mahali nimetoka hawajaona mawingu.
Nikiangalia chini naona vumbi. Siku ngapi tutabahatisha na ukulima wetu? Na ndio maana naomba wale waheshimiwa mko hapa, tukifika kule mbele katika parliament tuangalie ule mswada kwa makini. We need money to invest on our dams. We need money to interconnect the nation for the nation integration, for prosperity of the country, to transform Kenya to the next level. We need the National Infrastructure Fund. Tujenge mabwawa, tuzalishe kawi, na tuongeze miradi yetu ya barabara. Nyinyi watu wa Nakuru, mnasikia mambo ya barabara ianze wapi? Ndio, hamjasikia nini? Rigoni iende wapi? Ingia Mau Summit. Kumbe mnajua. Kutoka Mau Summit ienda wapi? Inaenda wapi? Eldoret Malaba, si ni kweli? Tumesikia rais akiongea mambo ya railway. Hayo yote hayawezekani bila hela, bila fedha. Na huo mfumo wa funding utatusaidia sisi kama nchi. Na niwashukuru sana watu wa Emgwen. Leo safari ni mbali. Nikitoka hapa naelekea mahali kunaitwa Eldama Ravine, Kapamoi, sijui nini, Kapimoi. Hiyo kwa nini ya Moi? Oh, ni kambi ya Moi. Oh, mbona hamniambii ni kambi ya mzee bwana? Lakini niwashukuru sana na niwakumbushe kuyatunza yale maji. Niwakumbushe kulipa maji, kwa sababu kulipa maji ni kujitegemea. Ukiona leakage, report. Ukiona mtu anatumia maji vibaya, report. And the water companies, it is now your responsibility to minimize the non-revenue water. Maji yameingia katika jimbo zenu, your teams, operations and maintenance must be stand by to serve the people. Mungu awabariki sana. Nawatakia mema watu wa Emgwen, awazidishie, apanue mifuko yenu na awape afya, na zaidi ya hapo tujenge taifa letu la Kenya. Lakini niko na swali. Unajua niko hapa lakini nyinyi mnaweza kuwa mko mrengo gani hamniambii. Mrengo yenu ni gani hapa nyinyi? Unajua nikienda na PS kule mimi namwambia pia mimi ni nani. Mniambie tu. Mniambie tu. Mko side gani? Mko katika safari ya Singapore? Wacha nione wangapi tuko katika safari ya Singapore. Tuko Singapore. Tunatembea na rais. Tunatembea na rais na deputy president. Sasa mimi nataka kuuliza, si nyinyi ndio wakazi wa hapa bwana? Huyu Chebor ananisukuma hivi, mko naye ama hamko naye? Hey, support, kwani umeona kando? Chebor anasema amepanga kazi. Nauliza. Sasa nitawapatia kile MP dakika moja moja aseme jambo, tukianza na mheshimiwa wa hapa.
Basi waziri wetu wa maji, bwana PS wetu Korir, chairman ya maji mheshimiwa wetu Musa Sirma na watu wa area hii Emgwen, amjambo. Bwana asifiwe. Yangu itakuwa machache waziri, kwa sababu siku ni yako leo. Tukunywe maji mara moja. Kwa hivyo hatuna maneno mengi. Waziri wetu ni waziri mzuri, ni kijana chapa kazi. Kwa hivyo tunakupongeza sana kuwa umefika hapa. Hakuna waziri ambaye fika hapa, ni wewe ya kwanza. Si ni kweli? Wewe ya kwanza. Waziri wengi ni watu wakubwa, hawafikange mahali kama hapa. Kwa hivyo tumeshukuru, wewe ni mtu ya ground, pongezi kabisa. Wacha nipe tu Musa Sirma, tutaki kusema maneno mengi leo, lakini tukunywe maji. Na waziri ametuhakikishia ya kwamba kuna pipe nyingine itaanza pale ikielekea Koisamo mpaka Majani Mingi. Kwa hivyo waziri, hiyo shikisha hiyo. Haya, mama Musa Sirma, alafu mama county.
Bas, watu wa Emgwen, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi waziri, mimi ni mwenyeji hapa. Si kwangu, lakini mimi ni mwenyeji. Hata Chebor akiomba kura ananiita nikuja hapa niombee kura. Ni kweli au si kweli? Ni kweli, si ndio? Mimi ni mwenyeji. Mimi nataka niwaambie Hii mpango ya maji tunataka kushukuru serikali ya William Ruto. Ukiwa injinia wa maji, kufanya kazi ya maji vizuri, that is the only way we shall make sure, we are sure that tutapata maji katika nchi yetu ya Kenya kabisa. Mambo ya Chemsusu Water, hiyo sasa ni kati ya CEO wa Chemsusu na mtu wa Nakuru. Nyinyi mkikosa ni shauri yenu, kwa maana pipe mimi sifungi, kwa maana tumepata maji ya kutosha huko. Unajua, nilipokuwa nikiomba kura waziri, nilisema tusipopata maji kwanza, maji itakutana na maji na ingekutana hapa Molo River, lakini saa hii maji inaenda kuenda mpaka mwisho mahali ambayo inaweza fikia, na tunaomba ya kwamba ile laini ya zamani ya Kandutura iweze kuja, damu yetu ya Koibatek iweze kujengwa kusaidia hii watu ya Nakuru. This is a water deficit county and it needs to be supported by all means. So safari ya Singapore sisi tuko hapo. Safari ya kwenda kufanya two term, mnasemaje? Muko hapo? Ongen ole koroito nekitinye sahi ko kikemunech kele achek ko ki rumik, ki chorik, ki nee. Ko kiacheng kerichondo nebo kiyoe, komami kerichondo age nekikuren nee. Kowalin kiiku bunyonde ak iiku mureret nekikomoni. Kokas? Mungu awabariki sana.
Bas MCA wetu 1 minute, wapi MCA? Dikon. 1 minute. Alafu
Our CS. Yeah. Our CS tunasema karibu. Sisi tukiwa hapa tunashukuru sababu hii maji tumehitaji kama jana because this is a dry season, mito zetu zimeanza kukauka na you have come at the right time. So the areas ambayo itacover is a very small area within my ward. We still need some more. So do something, waziri. Otherwise tunasema watu wa Soin two term.
Bas Lisa Chelule, alafu
Asante sana waziri kufika hapa na PS wako na timu yote kwa mambo ya maji. Sisi kama kina mama tumefurahi leo kupata maji na nina hakika kwamba hii maji tutatumia kwa njia mzuri. Ningeomba wananchi wote wa Rongai tuchunge mamita zetu na tutumie maji kwa njia mzuri na tuhakikishe tumelipa. Otherwise hapa Rongai sisi tuko tuta. Mama ni aje? Hebu tuone kwa ishara yenu. Asante sana, sisi tuko nyuma ya rais na waziri. Tumefurahia sana mpango ya National Infrastructure Fund. Ni pesa ambayo itakuja kutusaidia. Usalimie president na umweleze tunamuunga mkono kwa hiyo fund ambayo itatusaidia sisi kama wakulima na sisi kama wananchi wa Kenya. Asante sana. Mungu akubariki.
Bas DG.
Haya, waziri, viongozi ambao wameandamana na yeye na wananchi wetu wa sehemu hii, hamjambo? Hamjambo tena. Leo hatuwezi kuongea mengi kwa sababu yetu ni kutoa shukurani, shukurani sana kwa kiongozi wetu Rais Dr. William Samoei Ruto kwa kuletea sisi maji, na yeye anajali maisha ya kila mtu popote nchi hii kupitia Ministry of Water. Tunasema asante sana, na wananchi wa sehemu hii tumuunge mkono. Kukuja kwa Yesu Kristo, atakuja kwa mara ngapi? Hiyo itakuwa mara ngapi? Hebu nionyeshe kwa kidole. Kukuja kwa Yesu Kristo ni mara ya pili, na president wetu ni two terms. Asanteni sana. Pokea salamu kutoka Her Excellency Susan Kihika ambaye amenituma kwa sababu hii maji is a devolved, water is devolved. Ndio sababu nimekuja hapa kupokea, kukaribisha waziri wetu. Kwa hivyo siwezi kuongea mengi sana leo kwa sababu waziri na viongozi wengine wanaenda kule Baringo. Asante Kabimoi. Tuko na kiongozi wetu Dichi wa Baringo County aseme jambo.
Asante sana DG. Waziri wetu wa maji, viongozi wote, wananchi wa Emgwen, hamjambo? Hamjambo tena. Yangu ni kuchukua fursa hii kukaribisha waziri katika eneo la Nakuru na Baringo, especially Rongai. Sisi kama Baringo tumekuja kuhakikisha kwamba tumeachilia maji Ingie Rongai. Wananchi wa Rongai, mnapokea hiyo maji? Mnapokea hiyo maji wananchi? Ombi langu tu kwa watu wa Rongai ama watu wenye wanatumia maji yetu ya Chemasusu ni kuhakikisha kwamba tupunguze ile inaitwa leakages na pia tulipe maji, kwa sababu kakile mami bei tepane chelele mami bei, si ndio? Ananyamgia mwene. Ingine nataka kusema ni kwamba waziri, tunashukuru at least wananchi wetu wako ile safari ya kwenda Singapore. Kwa hii safari yenye wakuja kufungua maji leo, tuko hiyo safari, hatujaachwa nyuma, na wananchi wote wa Baringo na Nakuru tuko hiyo safari. Tunasema nini? Singapore tunasema nini? Tutam. Asante.
Reverend Chepkuto, wapi wewe? Reverend Chepkuto. Wapi Chepkuto? Omba.
Wote tuombe. Baba wetu Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana kwa siku ya leo.